Shirika la Nyumba la Taifa. Safari ya mafanikio ya NHC na miaka minne ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Shirika la Nyumba la Taifa NHC limekuwa chachu na mageuzi makubwa katika sekta ya nyumba nchini Tanzania, likitimiza jukumu lake la kipekee la kuhakikisha Watanzania wanapata makazi bora. Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1962 kwa sheria ya Bunge namba 45, shirika limeendelea kusimamia maono ya waasisi wa taifa likiongozwa na dira ya maendeleo endelevu ya makazi. Hata hivyo, miaka minne ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeleta kasi mpya na mafanikio makubwa yanayostahili kusimuliwa. Historia ya maono ya kuanzishwa kwa NHC. Shirika hili liliundwa kama sehemu ya maono ya Mwalimu Julius Nyerere ya kuhakikisha mahitaji ya msingi ya mwanadamu yanapatikana kwa urahisi. Katika miaka ya mwanzoni, NHC lilitekeleza miradi mbalimbali ya ujenzi wa nyumba za makazi na majengo ya umma, lakini changamoto za kiuchumi na kisheria zilianza kuathiri utendaji wake. Mageuzi ya kihistoria yakafanyika katika miaka ya 1990 hadi 2008, ambapo sheria zisizokuwa rafiki katika maendeleo ya sekta ya nyumba zilibadilishwa na Shirika la Nyumba la Taifa NHC likapewa mamlaka mapya ya kujiendesha kibiashara bila kusahau jukumu lake la msingi. Hatua hizi ziliweka msingi wa kuboresha huduma za makazi kwa Watanzania, lakini ni katika kipindi cha uongozi wa Dr. Samia ambapo kasi ya utekelezaji wa miradi ya nyumba iliongezeka kwa kiwango cha kipekee. Mageuzi na mpango mkakati wa maendeleo. Mwaka 2015, NHC lilianzisha mpango mkakati wa miaka 10, yani kutokea 2015 2016 hadi 2024 25, uliolenga kujenga nyumba 10,000 na kuimarisha ushirikiano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Lakini ni katika kipindi cha uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan ambapo utekelezaji wa mpango huu umechukua sura mpya, ikiwemo uanzishaji wa miradi mikubwa kama Samia Housing Scheme ambayo ilitarajiwa kuwa zitajengwa nyumba 5,000 katika maeneo mbalimbali nchini. Mafanikio makubwa katika sekta ya nyumba, ujenzi wa nyumba za makazi na biashara. Hadi sasa NHC imefanikiwa kujenga zaidi ya nyumba 30,000 za makazi tangu kuanzishwa kwake na linaendelea kujenga nyumba za kuuza na kupangisha. Katika kipindi cha awamu ya sita, NHC imekamilisha miradi mikubwa ya nyumba za makazi kama vile nyumba 887 za makazi katika eneo la Iyumbu na Chamwino, Dodoma. Mradi huu umetekelezwa katika eneo la Iyumbu kwa kujenga nyumba 303 na Chamwino nyumba 101 jijini Dodoma. Nyumba nyingine mpya 68, ujenzi unaendelea eneo la Iyumbu na umefikia 90% na ujenzi wa nyumba 521 za makazi na biashara zinaendelea kujengwa katika maeneo ya Mtukula, Kagera, Medeli, Dodoma na Dar es Salaam. Ukamilishaji wa miradi mikubwa ya Kawe 711 na Morocco Square. Shirika katika kipindi hiki cha awamu ya sita lilipanga kukamilisha miradi mikubwa iliyokuwa imesimama tangu mwaka 2018. Baada ya kuingia madarakani, Mheshimiwa Rais alikwamua miradi hii kwa kuliruhusu Shirika la Nyumba la Taifa kupokea fedha za kuikamilisha miradi hii. Morocco Square. Katika kipindi cha miaka minne ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, shirika limefanikiwa kukamilisha mradi wa Morocco Square kwa 100%. Shirika linaendelea kuuza na kupangisha, ambapo maeneo ya maduka retail mall yamepangishwa kwa 100% na ofisi 95% imepangishwa. Katika jengo lenye nyumba zaidi ya 100, tayari nyumba 85 zimeshauzwa na mauzo ya nyumba zilizobaki yanaendelea. Aidha, upangishaji wa hoteli yenye vyumba 81 umefanyika kwa 100% na hoteli hiyo imeanza kutoa huduma.
Kawe 711. Mkandarasi Eastem Construction Company Limited alirejea katika mradi Januari 2024 na ujenzi wa mradi wa nyumba 422 pamoja na sehemu za biashara unaendelea katika mradi wa Kawe 711. Mradi huu una thamani ya shilingi bilioni 169. Ujenzi umefikia asilimia 50. Mradi unatarajiwa kukamilika mwezi Aprili 2026. Mradi wa Samia Housing Scheme. Ili kuenzi kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tangu aingie madarakani na ili akumbukwe katika sekta ya nyumba, shirika lilibuni mradi wa nyumba 5,000 wa Samia Housing Scheme. Mradi huu umeleta matumaini mapya kwa wananchi katika eneo la Kawe, Dar es Salaam. Ujenzi wa nyumba 560 ulianza na umefikia asilimia 80 na unatarajiwa kukamilika Februari 2025. Mradi huu utawezesha ujenzi wa nyumba 5,000 katika maeneo mbalimbali nchini zenye gharama za shilingi bilioni 466. Mauzo ya nyumba 560 eneo la Kawe yamekamilika na NHC inajiandaa kuanza awamu ya pili ya mradi huu eneo la Kawe nyumba 560 na Mdeli Dodoma nyumba 100. Kwa ujumla, mradi wa Kawe 711 na Morocco Square inakwenda kuboresha mandhari ya jiji na kukuza uchumi wa Tanzania. Utekelezaji wa ujenzi wa majengo ya kimkakati ya shughuli za ofisi na kibiashara Kahama. Utekelezaji wa mradi huu umefikia asilimia 70 na unatarajiwa kukamilika Januari 25. Masasi Plaza, Masasi Mtwara. Ujenzi wa jengo la biashara katika mji wa Masasi upo asilimia 40. Mtanda Lindi. Ujenzi wa jengo la biashara Mtanda Commercial Building Lindi umefikia asilimia 30. 2H Commercial Building Morogoro. Ujenzi wa jengo hili la biashara umefikia asilimia 40. Usanifu na usimamizi wa miradi ya ujenzi. Katika kipindi hiki, shirika ni msimamizi na mshauri elekezi wa miradi kadhaa ifuatayo. A. Usimamizi na ujenzi wa soko la Kariakoo wenye thamani ya shilingi bilioni 28 umekamilika na ujenzi umefikia wastani wa asilimia 97. Mradi huu ulitarajiwa kukamilika Januari 2025. B. Usanifu na usimamizi wa jengo la ofisi ya Wizara ya Fedha na Mipango eneo la Mtumba umekamilika na ujenzi umefikia asilimia 85 na mjenzi ni kampuni ya Eastem Construction. C. Usimamizi na ujenzi wa jengo la ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira awamu ya pili, ujenzi umefikia asilimia 88 na mjenzi ni Suma JKT. D. Usanifu na ujenzi wa jengo la soko la madini Tanzanite eneo la Merelani Manyara, usanifu umekamilika na ujenzi umefikia asilimia 86. Utekelezaji wa sera ya ubia. Baada ya kuingia madarakani, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alifungua milango ya uwekezaji nchini na akahimiza ushirikiano wa sekta binafsi na sekta ya umma ili kuharakisha ujenzi wa uchumi wa Tanzania. Shirika la Nyumba la Taifa, ili kuenda sambamba na maono ya Mheshimiwa Rais, liliboresha sera yake ya ubia na ikazinduliwa na Waziri Mkuu Novemba 16, 2022. Mwaka 2024 shirika liliidhinisha na kusaini mikataba ya miradi 21 ya ubia yenye thamani ya shilingi bilioni 179. Kwa sasa miradi 18 iliyopata vibali vya ujenzi imeanza kutekelezwa na ujenzi wake upo katika hatua mbalimbali za ujenzi. Miradi mingine mitatu imeshapata vibali hivi karibuni na itaanza kutekelezwa. Aidha, shirika limeendelea kusimamia miradi ya ubia ya sasa na ya zamani iliyokuwa imesimama ambayo ipo maeneo mbalimbali nchini. Miradi minne iliyokuwa imesimama imerejeshwa kwenye shirika ili ikamilishwe na shirika lenyewe. Lengo la shirika ni kuhakikisha miradi yote ya ubia isiyokamilika inarejeshwa katika shirika na mazungumzo na wabia wenye miradi hiyo yanaendelea.
Kadhalika, shirika linaendelea na mchakato wa upembuzi na tathmini ya kina kwa waombaji wapya kwa miradi mingine kwenye maeneo kadhaa yanayohitaji kuendelezwa, na sasa iko kwenye hatua ya kupata idhini kwa ajili ya uendelezaji wa viwanja hivyo visivyopungua 80 kwa nchi nzima. Kupitia sheria ya ubia, NHC limefanikiwa kushirikiana na sekta binafsi kujenga majengo ya kisasa ya makazi na biashara na kupendezesha mandhari ya miji yetu. Eneo la Kariakoo pekee lililokuwa na wapangaji 172 ambao nyumba zao zimevunjwa na kuendelezwa, sasa zinapatikana nyumba zaidi ya 2100 za makazi na biashara. Haya ni maendeleo makubwa sana. Utekelezaji wa miradi ya ukandarasi. Katika kipindi cha uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, NHC ilipewa miradi kadhaa ya kimkakati ya ukandarasi yenye thamani ya shilingi bilioni 186 ambayo imekamilika au ipo katika hatua za mwisho za utekelezaji. Eneo la mji wa serikali Mtumba jijini Dodoma, ujenzi wa majengo ya ofisi 8 za wizara umefikia asilimia 90. Miradi mingine iliyotekelezwa na NHC katika awamu hii ni pamoja na ujenzi wa jengo la shule ya uchumi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam umefikiwa asilimia 80 na mradi huo unagharimu bilioni 9.7. Aidha, NHC inajenga jengo la Tanzanite huko Merelani Manyara, ujenzi umefikia asilimia 86. Ujenzi wa hospitali za kanda ya kusini Mitengo na hospitali ya kanda ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere iliyopo Musoma Mara ambayo imekamilika na kukamilishwa kwa jengo la kitengo cha moyo cha Jakaya Kikwete ambayo nayo imekamilika kwa asilimia 100. Ujenzi wa jengo la shule la uchumi ya chuo kikuu cha UDSM umekamilika kwa asilimia 80. Miradi mingine ni ujenzi wa jengo la ofisi pamoja na uzio wa mamlaka ya udhibiti wa mbolea Tanzania TFRA Temeke Dar es Salaam umefikia asilimia 40 na ujenzi wa ghala la chakula la halmashauri ya Masasi vijijini ambao umekamilika kwa asilimia 100. Kadhalika, katika kipindi hiki shirika lilikamilisha pia ujenzi wa miradi 17 yenye majengo 44 ya wakala wa misitu Tanzania TFS yenye thamani ya shilingi bilioni 12.96. Aidha, majengo mawili ikiwemo ofisi na miundombinu kwa ajili ya tanuru la mamlaka ya dawa na vifaa tiba TMDA imekamilika kwa asilimia 100 jijini Dodoma. Aidha, ujenzi wa mradi wa jengo la ofisi ya mamlaka ya udhibiti wa mawasiliano Tanzania TCRA jijini Dodoma unaendelea na umefikia asilimia 34. Matengenezo ya nyumba za shirika. Katika kipindi hiki shirika lilikamilisha ukarabati wa majengo katika mikoa mbalimbali ya shirika ambayo ilijumuisha kupaka rangi na ujenzi wa mifumo ya maji taka. Tangu mwaka 2023 shirika limekuwa likitenga shilingi bilioni 7 kila mwaka kwa ajili ya ukarabati wa nyumba zake nchini kote. Hii imewezekana kutokana na kuimarika kwa uwekezaji na mapato ya shirika. Ukuaji wa pato la shirika. Kutokana na ukuaji wa shirika uliowezeshwa na sera imara za serikali ya awamu ya sita, ankara ya kodi ya nyumba zimepanda kutoka shilingi bilioni 7.5 mwaka 2021 hadi kufikia shilingi bilioni 9.4 hivi sasa, huku makusanyo ya kodi hiyo yakiwa zaidi ya asilimia 100. Vilevile mwaka 2021 shirika lilikuwa na maeneo yasiyopangishwa yaliyofikia nyumba 700 na sasa maeneo hayo yamepangishwa kwa asilimia 80, hii ikitokana na kuimarika kwa uchumi na biashara za Watanzania. Shirika limefanikiwa kukusanya madeni yake ambapo katika kipindi hiki shilingi bilioni 8.3 zimekusanywa. Aidha, kutokana na kuimarika kwa vipato vya wananchi wakiwemo wapangaji, mauzo ya nyumba mpya yameongezeka ambapo kwa mradi wa Kawe pekee wenye nyumba 560 nyumba zote zimeuzwa hata kabla ya mradi kukamilika. Thamani ya rasilimali za shirika yaimarika.
Rasilimali za shirika hadi kufikia Juni 2024 kwa hesabu zilizokaguliwa na CAG zimefikia trilioni 5.47 ikilinganishwa na mwaka 2021 ambao zilikuwa ni shilingi trilioni 5.04. Ukuaji huu unatokana na kuongezeka kwa milki za shirika kutokana na kukamilika kwa nyumba mpya na umiliki wa maeneo mbalimbali, ikiwemo shirika kufanikiwa kununua ardhi na maeneo katika eneo la Urafiki Dar es Salaam ambayo awali yalikuwa yakimilikiwa na kampuni ya Tanzania China Friendship Textile Mills Co. Mnada wa kuuza eneo hili uliendeshwa na kampuni ya udalali ya Santana Investment Limited na NHC kufanikiwa kununua ekari 105 za ardhi katika viwanja vitatu vya kimkakati jijini Dar es Salaam. Licha ya uwepo wa uniti 399 kwa ajili ya makazi, pia kuna majengo ya biashara 6, makazi ya wataalam 32, shule ya msingi, retail shop 32, maghala 31, yadi za magari 10, gereji 4, kituo cha mafuta kimoja, sehemu za kuosha magari 3, frame ndogo ndogo, makontena na industrial park. Ushirikiano na sekta ya fedha. Kupitia ushirikiano na benki zaidi ya 22, NHC limewezesha wananchi kupata mikopo ya nyumba ya muda mrefu. Aidha, sera ya ubia iliyouishwa mwaka 2022 imefungua milango kwa sekta binafsi kushiriki katika miradi ya nyumba yenye thamani ya shilingi bilioni 191. Miradi iliyoanza kutekelezwa hivi karibuni. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linaendelea kutekeleza miradi mbalimbali kwa mafanikio makubwa, huku hatua mbalimbali za utekelezaji zikiwa zimefikiwa. Miradi inayokaribia kuanza hivi karibuni ni Singida 2F uliopo Singida, Kashozi Business Center Bukoba mjini, Samia Housing Scheme Kawe awamu ya pili na Kijichi jijini Dar es Salaam. Miradi mingine ni Mount Meru Plaza eneo la Kibla jijini Arusha, Juwata Plaza Morogoro, Medeli awamu ya tatu Dodoma, Mkwakwani Plaza Tanga na Tabora Commercial Complex. Miradi mingine ni Iringa ICC, Mpwapwa Flats Dodoma, Ilala Breweries Retail Shop na Mtwara Warehouse. Mustakabali wa NHC. NHC linaendelea kupanua wigo wa shughuli zake kwa kutumia teknolojia za kisasa na utaalamu wa ndani. Katika miaka ijayo, shirika linataraji kuendelea kufanya yafuatayo: kuanzisha miradi mipya ya makazi, kuimarisha ushirikiano wa kimataifa ikiwemo na shirika la nyumba la Zanzibar ZHC, kutekeleza miradi ya ukandarasi, ujenzi wa vitega uchumi, kutoa ushauri wa kitaalam kwa miradi mbalimbali nchini na kutekeleza sera ya ubia. Hitimisho. Kwa miaka minne ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, NHC limepiga hatua kubwa katika kuboresha sekta ya nyumba nchini. Mafanikio haya yanadhihirisha dhamira ya serikali ya awamu ya sita ya kuimarisha maisha wa Tanzania kwa kuhakikisha kila mmoja anapata haki ya makazi bora. Kwa mipango madhubuti, NHC